Tunapoomba tunamkaribisha Mungu aingilie kati maisha yetu. Tunapoomba tunamwambia Mungu shughulika na mambo yetu. Tunapoomba tunakaribisha uwepo wa Mungu kushughulikia hali na mazingira ya maisha yetu. Maombi ni kumkaribisha Mungu, kukaribisha mkono wake unyoshwe kwenye mambo yetu, unyoshwe kwenye mazingira yetu, unyoshwe kwenye hali tunazozipitia. Maombi ni kumkaribisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 20, maombi ni kukaribisha uwepo wa Mungu uingilie kati mambo yetu. Kuomba kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20 asema, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, yaani wamekuja kutafuta uso wangu, asema mimi nipo hapo katikati yao. Maombi yanaukaribisha uwepo wa Mungu katikati yetu. Maombi yanakaribisha nguvu za Mungu katikati yetu. Anasema wawili au watatu wamekusanyika kuomba, wanauchochea uwepo wangu katikati yao, wanachochea nguvu zangu katikati yao, wanachochea uwezo wangu katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuwa mahali, mambo magumu yanafanyika kuwa ni mepesi. Mungu anapofanya kazi mahali, yaliyoshindikana yanawezekana. Na maombi ni kukaribisha uso wa Bwana ushughulikie mambo kwenye maisha yako. So tunapoomba tunamwambia Mungu, sisi hatuna uwezo juu ya jambo hili, ingilia kati. Tunapoomba ni kumwambia Mungu, na maombi ni kumwambia Mungu hatuna uwezo na tunachokifanya. Nyakati wa Pili sura 20 na kusoma kuanzia mstari wa 10 bana kuendelea 12, asema wala sisi hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yana. Nyakati wa Pili sura 20 na kusoma kuanzia mstari wa 10 bana kuendelea 12, asema wala sisi hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanakutazama wewe. Macho yetu yanakutazama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asema Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanaotujia juu yetu. Wajua cha kufanya, unachopaswa kufanya ni kuomba. Unapojikuta ujui cha kufanya, unachotakiwa kufanya wakati huo ni kuomba. Maombi ndio jambo la kufanya usipojua cha kufanya. Mtu fulani anasema maombi ni jambo la kufanya wakati hujui cha kufanya. Sema tena, maombi ni jambo la kufanya usipojua cha kufanya. So wakati hujui cha kufanya, maombi ndicho cha kufanya. Maandiko yanatuambia wana wa Israeli walikuwa wamefika, wanakimbizwa na majeshi ya Misri, na akafika mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi, na maandiko yanatuambia wakawa hawajui cha kufanya. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 14 ukisoma kuanzia mstari wa 11, 12, 13, 14, asema kwamba kwa nini wana wa Israeli wananililia mimi? Waambie waende mbele. Maana yake ni kwamba hawa watu wakamlilia. Angalia mstari wa 13. Hawa watu walimlilia. Walipomlilia Mungu akawajibu, akawaambia, asema wala msiendelee kulia, songeni mbele. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone utukufu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, angalia, anasema kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 12, wakamlilia.
Asema kwa nini wananililia mimi? Mstari wa 12, kwa nini wananililia? Waambie wasonge mbele, waambie wasonge mbele, waambie wasonge mbele. Maana yake nini wapendwa? Maombi ndiyo yanayomuingiza Mungu kwenye utendaji. Maombi na jambo lako, pamoja kwamba linakuliza, hata kama linakuliza lisikuzuie kuomba, bila kujali mazingira yao. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana katika tabu yao. Tabu isikuzuie kumlilia Bwana. Na kinacholeta Mungu kwenye tabu ni kumlilia Mungu kwenye maombi. So unapoomba vitu ambavyo ukuviweza, unapewa nguvu ya kuviweza. Now, nini kinatokea au nini specifically kinachowezesha kwenye maombi? Nini kinachofanya mambo yawezekane unapoomba? Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, maombi yanakupatia kujua. Prayer gives you understanding. Maombi yanakupatia kujua, uwezo wa kujua unapatikana kwenye maombi. Usipoomba kuna vitu hutajua. Na baada ya wana wa Israeli kulia, kusoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20 ule mstari wa 12, asema wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanakutazama wewe, macho yetu yanakuangalia wewe. Mungu akawajibu, Mungu akawaambia, asema hamna haja kupigana katika vita hii, simameni tu na mkaone utukufu wa Bwana, maana Bwana atawapigania ninyi. Maandiko asema nao walipofanya shauri, wakaamua kuweka watu watakaomwimbia Bwana katika uzuri wa patakatifu. Nao walipoanza kumwimbia Bwana, Bwana akaweka waviziao. Maombi deepens your understanding. Maombi yanapanua ufahamu wako. Mkristo anayeomba ufahamu wake umechanua zaidi kuliko Mkristo asiyeomba. Maombi yanarutubisha yako. Maombi yanachavusha akili yako. So unapoomba unaanza kujua. Unapoomba unaanza kuona. Prayer helps you to see, helps you to know. Kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, neno la Bwana likamjia Yeremia, mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa kali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema. Mstari wa pili asema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi. Mstari wa 3, soma kwa pamoja tafadhali. 1 2, let's go. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maombi yanafungua macho upate kujua mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua. So unapoomba unaanza kiombee, pray for it, kiombe. Kwa nini? Kukiombea kuna rahisisha hilo jambo. Kuombea jambo gumu kunafanya jambo gumu liwe jepesi na liwe laini. So usiache kuomba eti kwa sababu mambo ni magumu. Usiache kusali eti kwa sababu mambo ni magumu. Usiache kumlilia Bwana eti kwa sababu mambo ni magumu. So mambo magumu yakupeleke kwenye chumba cha maombi. Kwa nini? Maombi yanarahisisha mambo magumu. Unaanza kupata ufahamu, ufahamu wako unaanza kuwa mkubwa kuliko hali yako. Ndio kwa nini watu wanalia mbele ya changamoto. Yanamaanisha kulia sio kwa maombi, kulia kwa kukata tamaa. Ni kwa sababu uwezo, tatizo ni gumu kuliko uwezo wake. Maombi yanakujengea uwezo dhidi ya tatizo. Sawa? Yes. Anytime umeombea jambo, utashangaa umeli outgrow hilo jambo. Prayer outgrows your situation. Maombi yanakufanya uoutgrow hali yako. Unaanza kuwa na uwezo mkubwa zaidi. Jambo lolote ambalo hujaliombea linakuwa gumu kukushinda na kuwa nzito kukushinda, linakuwa na nguvu zaidi kuliko wewe.
Lakini unapoliombea jambo hilo hilo gumu linaanza kuwa jepesi. Kuna vitu ambavyo kama hujaviombea utaendelea kuvililia. Kwa nini? Kulia manake sina uwezo juu ya jambo hili. Na ukitaka uwezo, na uwezo wa kwanza my friend, so uwezo wa misuli. Uwezo ambao Mungu anauzungumzia ni uwezo wa ndani, uwezo wa akili. Uwezo wa akili. Maandiko yanasema Mungu atawapa akili kwa juu ya mambo yote. So mambo fulani ukikosa akili nayo unaanza kulia. Ukimwona mtu analia ni kwa sababu hajui cha kufanya. Maombi yanakuwezesha kujua nini ufanye, na ndio maana huwezi ukalia ovyo.